Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni. Sana sana ni kuhusiana na hili sakata la Baba Levo na Diamond Platnumz, bila kumsahau MBOSO. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba MBOSO amemjibu leo Baba Levo kwa mara ya kwanza kabisa, na sababu ya MBOSO kujibu ni kwamba amechoshwa na kero za Baba Levo mara kwa mara kuwa anamsema
Thank you, Pablo, for charging me.
baada ya mafanikio ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Power. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Power ni moja kati ya track ambazo zilipokelewa vizuri sana na MBOSO ametambulishwa vyema kabisa katika industry ya muziki wa Bongo Flava mara tu baada ya kutoka katika lebo ya WCB. So kutokana na hiyo sababu imepelekea kwamba MBOSO aonekane kwamba ni msanii ambaye anaweza kujitegemea bila ya kuwa chini ya mwamvuli wa record label ya Wasafi. Sasa Baba Levo baada ya kuona kwamba Power imefanya vizuri, Diamond ametoa ngoma zake lakini hazikufanya vizuri kama nyimbo ambazo zipo katika EP ya MBOSO, nazungumzia Power na Viola. Moja kwa moja Baba Levo akaclaim kudai kwamba moja kati ya ngoma ambayo imepata mafanikio makubwa zaidi katika EP hiyo ya MBOSO Room Number 3 ya Power, Diamond ameiandika kwa zaidi ya asilimia 75. Yaani Diamond ndo amemwandikia MBOSO. Na leo Baba Levo baada ya MBOSO kukaa kimya muda wote huo, pamoja na watu kumtetea sana MBOSO na kumsema vibaya Baba Levo aache kumdogosha MBOSO, MBOSO leo imebidi amjibu Baba Levo. Na amemjibu vipi? Ni kwamba Baba Levo mwenyewe ndo ameanza kumchokoza MBOSO kwa mara nyingine tena, akiwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anasema kwamba tunataka melodi yetu, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba Diamond sio kwamba amemwandikia MBOSO, bali ni kwamba tu amemsaidia kutengeneza melody. Sasa Baba Levo akaja akasema kwamba tunataka melodi yetu.
Thank you, Pablo, for charging me.
Hiki ni kitu ambacho kiukweli kimemfanya MBOSO akasirike na aamue kumjibu Baba Levo kwa mara ya kwanza. Alichokijibu MBOSO, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba amemuuliza kwamba kusaidiwa sio jambo baya, imekuwaje kama vile anamdogosha na yeye anapambania ukubwa wake na vitu vingine kibao kama tulivyozungumza katika video iliyopita. Sasa hivi hapa niko hapa bwana kwa ajili ya kukupa detail kuhusiana na Diamond Platnumz ameingilia kati hili sakata, na alichokuja kukizungumza Diamond bwana, kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba Diamond hajapendezwa na hata mmoja kati ya hawa, kwa sababu Diamond inaonyesha kwanza kabisa hajapenda kabisa tabia ya Baba Levo kwanza kumsema na kumwandama MBOSO. Mwisho wa siku inasababisha aonekane kama vile anatumwa na Diamond. Lakini pia kitu kingine ambacho Diamond ameonyesha kwamba hajapendezwa nacho ni majibu pia ya MBOSO. Japokuwa MBOSO ana haki ya kujibu vile alivyojibu, lakini still bado imeonekana kama vile kwa namna moja au nyingine amemuingiza pia Diamond kwamba na yeye pia Diamond kama vile anahusika kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hili sakata au hii issue ambayo Baba Levo anaizungumzia kumuhusu yeye MBOSO. Kwa hiyo Diamond ni kwamba hajapenda kabisa hiki kinachoendelea, anahisi kama vile kuna jambo ambalo linaendelea low key, yani chini kwa chini. Huenda labda MBOSO na Baba Levo labda wanatafuta kiki kupitia jina lake. Kama wanafanya hivyo, amewaambia basi waendelee, kama wenyewe wanaona kwamba mioyo yao inapendezwa na hicho wanachokifanya. Lakini kama sio kiki, basi MBOSO ana kila haki ya kuzungumza kile alichozungumza kutokana na jinsi ambavyo Baba Levo alichokuwa anakifanya. Sasa ngoja nikusomee ujumbe wenyewe. Ujumbe unasomeka kwamba huyu ni Diamond kupitia Insta story yake pale juu ameandika akiwa amemtagi kwanza kabisa Baba Levo. Ameandika Diamond kwamba wewe Baba Levo ni kijana mwenzangu na nakuheshimu na ninaheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Umeona eh? Sasa hapa hii inaonyesha kabisa kwamba hiyo ajenda, yani kwamba Diamond anamuhisi Baba Levo kwamba kuna ajenda ambayo anaitengeneza ambayo yeye Diamond hajaijua bado. Unawezekana ikawa labda hapa Baba Levo labda anakula njama na MBOSO ili atengeneze chuki kutoka kwa Watanzania, watu wamchukie Diamond kwa kuonekana kama vile Diamond anamtuma Baba Levo kwenda kuleta fitna kwenye career ya MBOSO. Hiyo ndo point ambayo hapa watu wengi sana wameielewa hivyo. Lakini pia hakuishia hapo, Diamond akaendelea kwa upande wa MBOSO, akamtagi kabisa MBOSO underscore. Una haki ya kutokupendezwa na kuchukia na kureact kwa namna yoyote ile unayohisi wewe ni sahihi. Unapokosewa, unayohisi wewe ni sahihi unapokosewa. Naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mifano.
Umeona eh? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba MBOSO alishaelekezwa kabisa kwamba jinsi ambavyo Baba Levo anavyo roll, tabia Baba Levo ilivyo. Kwa hiyo MBOSO alishaelezwa na Diamond kwamba hii Baba Levo yuko vipi. Kwa hiyo sasa issue ya MBOSO kuja kureact, of course ana haki ya kufanya vile, lakini jambo ambalo hapa Diamond hajapendezwa nalo ni kuhusishwa yeye kwamba huenda, maana pale kuna sehemu MBOSO aliandika kwamba wakubwa, kwa nini mnanifanyia hivi na vitu vingine kama hivyo, tumeishi vizuri na nini, umeona kama vile aliwachanganya au aliwajumuisha wote, ambapo ni kosa. Kama yeye MBOSO alikuwa anataka kumjibu Baba Levo, angemtarget Baba Levo moja kwa moja, lakini issue ya kujumuisha kwamba wakuu wakuu na nini, wakubwa, nimetoka kwenu, tumeishi vizuri, kwa nini mnanifanyia hivi, kwa nini mnanifanyia hivi, angesema kwamba kwa nini unanifanyia hivi ilikuwa imemlenga Baba Levo, lakini mnanifanyia hivi maana yake ni kama vile amemlenga pia Diamond. Kwa hiyo Diamond naye pia amemuingiza humo. Kwa hiyo Diamond hapa hajapenda kuingizwa katika hiyo situation. Sasa basi akamalizia Diamond kwa kusema kwamba nawaheshimuni, nawaheshimu na nawaombeni na nyinyi pia mniheshimu. Naombeni na nyinyi muheshimu heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia kwamba ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Umeona eh? Kwa hiyo Diamond amemaliza kuandika hivyo. Kwa hiyo huo ndo ujumbe wa Diamond. Kwa hiyo Diamond hapa hana uhakika na Baba Levo na MBOSO kwamba ni kweli au ni mbinu ambayo ameifanya ili kutengeneza kiki, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hawa watu wakina Baba Levo hawa ni machawa, ukiwapa pesa wanakupromoti kwa njia yoyote ile, either in a positive way au in a negative way, lakini still ili mradi tu wapushi kazi yako iende. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa Juma Lokole ameposti akasema kwamba bwana Diamond amechoka sasa, ndugu zangu, yani jamani, Baba Levo kwa kupigisha shoti tukutane kwenye hapo. Ameandika hivyo Juma Lokole. Kari amekuja naye pia ameposti akasema kwamba bwana kimemlamba Diamond Platnumz ameshaanza kumchoka Baba Levo, kaamua aongee, amezidi jamani, amwache MBOSO wa watu. Umeona bwana. Kwa kifupi ni kwamba hapa bwana amejichanganya. Issue ya kwenda kumsema vibaya MBOSO, MBOSO bwana ni kipenzi cha Watanzania. Sasa kwenda kumsema wamezingua, na tunaona hata kwenye comment hapa watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Baba Levo ana mimba changa inamsumbua jamani. Kwa mtu amesema kwamba bwana hii ni kiki. Kwa mtu amesema kwamba bwana sisi tuko na Baba Levo mpaka amzalie Diamond. Kwa mtu amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana tunaokubaliana na MBOSO kwamba MBOSO ni innocent wa taifa, gonga like hapa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana na Diamond kawa na busara sana siku hizi, ameoa mwanamke mwenye akili, ni jambo jema sana kwake. Zuchu hongera sana, hii ni busara yako hii Mrs Diamond. Watu hapa wamekuja kumsapoti, wamekuja kumsifia Zuchu kwamba yeye ndiye ambaye anayemfanya Diamond awe na busara siku hizi. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kuhusiana na reaction ya Diamond kuhusiana na sakata la MBOSO na Baba Levo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Thank you, Pablo, for charging me.